Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na shukrani kwa kuifanya Habari Kwanza kuwa sehemu pekee ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani, bila kusahau interviews kali na makala nyingi tunazokuandalia hapa katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Siku ya leo ilikuwa ni mechi kati ya Simba dhidi ya klabu ya Geita Gold na mtanangi ulimalizika katika uwanja wa CCM Kirumba kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Geita Gold. Bao la Geita Gold likifungwa na George Mpore, huku bao la wekundu wa Msimbazi Simba likifungwa na Kibu Dennis. Huenda ni mashaka ya watu wengi na wameshangaa kwa nini hawajamuona Aishi Manula, Ea Manula katika mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold, na baadhi ya mashabiki wakisema ya kuwa huenda angekuwepo katika mchezo huo wa leo wangefanikiwa kupata ushindi, ambapo Aishi Manula angeweza kumaliza mechi hiyo hadi full time bila kuruhusu goli hata moja kupita katika nyavu zake. Sasa taarifa rasmi kwa nini Aishi Manula ameukosa mchezo huo wa Simba dhidi ya Geita Gold ni kuwa wakati Simba ikiwa uwanjani CCM Kirumba Mwanza ikiendelea na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Geita Gold, imetoa taarifa ya kipa wake Aishi Manula kukatwa na kioo. Taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye mitandao rasmi ya klabu hiyo imeeleza kuwa Manula aliumia wakati akijiandaa na mechi hiyo. Dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, mlinda mlango wetu Aishi Manula aliumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Hapo nilikuwa na nukuu taarifa kutoka katika peji mbalimbali za klabu ya Simba. Pia waliendelea kwa kuandika, Manula aliwasili uwanja wa CCM Kirumba akiwa kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza mchezo wa leo, na baada ya kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo akaangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba hicho. Tukumbuke mchezo ujao wekundu wa Msimbazi Simba watahitajika kucheza na Dar es Salaam Young Africans katika nusu fainali ya Azam Sports Confederation Cup, na bado taarifa hazijaeleza huenda Aishi Manula atakuwepo katika kikosi au la katika mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ila pia nikukumbushe tu ya kuwa Shomari Kapombe Show Me the Way, beki wa Simba ambaye alikuwa katika kikosi kinachoanza dhidi ya Geita Gold, amepata majeruhi, hivyo huenda na yeye akaikosa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya nusu fainali ya Azam Sports Confederation Cup itakayopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba, uwanja ambao mechi mbili kubwa zimepigwa, mechi ya Simba dhidi ya Geita Gold na siku ya kesho mechi ya Biashara United dhidi ya klabu ya Yanga. Na kusi uendelee kusalia Habari Kwanza ili uweze kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani kama hizi. Habari Kwanza, habari kwa wakati.